Jeshi la Polisi mkoani Songwe linawashikilia watu saba akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Isangu kata ya Bara wilaya ya Mbozi ndugu Expases Mwashoya mwenye umri wa miaka 37 wakituhumiwa kumjeruhi na kuchoma moto gari na pikipiki pamoja na vitu vingine vyenye thamani ya shilingi milioni 17 za ndugu John Nairobi kwa tuhuma za kufadhili genge la wahalifu, ambapo watuhumiwa hao wanadaiwa kuvamia kisha kumweka kizuizini yeye pamoja na familia yake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janet Magomi amesema tayari jeshi hilo linawashikilia watu saba.
Pokea taarifa toka kwa mwananchi anayejulikana kwa jina la John Nairobi ambaye anapatikana katika kitongoji cha Isangu, kijiji cha Ikonya, kata ya Bara. Mwananchi huyu alileta malalamiko yake ya kwanza kwa tarehe hiyo niliyoitaja kuwa gari lake aina ya Noah lilichomwa na wananchi, na anasema walivamia pale nyumbani kwake wakachoma gari hilo. Kwa mujibu wa maelezo yake, alituambia kuwa wakati tunamhoji aliweza kuwatambua watu hao ambao anadai waliongozwa na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo watu wale sisi tuliwakamata, tumewahoji na jalada lao sasa hivi tunalifikisha kwa mwanasheria kwa ajili ya kulipeleka mahakamani pale chaji itakapotoka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Jennifer Mrwafu ni mke wa muhanga aliyechomewa mali ambaye ameeleza hali ilivyokuwa.
Saa 2 jioni kabla hatujala chakula cha jioni. Ilikuwa tarehe 1 hiyo. Tulikuwa tunatwanga mtama nje.
Mwezi wa ngapi? Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi huu.
Okay.
Tulikuwa tunatwanga mtama nje. Wakatokea ghafla watu. Walikuwa wametokea pande, yani huku na huku. Sisi walituweka hapo. Wakatusema mpo chini ya ulinzi. Maoni ulitupeleka kituoni ukasema tutachoma gari zako, sasa tumekuja kuchoma. Wakasema pita mbele, akapita mbele, wakamvua nguo zote, wakasema haya, anza kucheza wimbo wa Kiruga. Mume wangu akaanza kucheza. Wakasogea hapa kwenye gari. Wakavuta dirisha la gari, wakashindwa. Wakachukua ule mpini wa nani? Wa nani? Wenyewe tulikuwa tunatwangia mtama. Wakagonga dirisha, wakaanza kuzoa takataka za nani? Za mianzi hii na zile pale za nani? Za maharage. Wakapakia kwenye gari. Lemson Lwinga akapiga kiberiti. Alafu nani Majuto Kope yeye alijitambulisha kama mwenyekiti. Na yule Wasiwasi Ndagali alijitambulisha kama nani katibu wa sungusungu. Na John Mgala alijitambulisha kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa sungusungu. Gari ilipoanza, walisubiria gari likawaka, lilipoanza kuisha ndipo wakakimbia. Ndipo mume wangu akapiga simu polisi. Ndipo yani tulishindwa jinsi ya kulia. Walipokimbia ndo tukalia, lakini majirani hawakuamka.
Asha Nairobi ni dada wa muhanga aliyechomewa mali, huku Mateso Zienje ni mwenyekiti wa kijiji cha Ikonya ambao wamekiri kutokea kwa tukio hilo.
Nilipigiwa simu na mwenyekiti kwamba mnahitajika tarehe 5 kwenye kituo cha polisi. Kuna nini? Akasema John Nairobi Mwashombo amechomewa gari. Tukaenda kwenye kituo cha polisi tukasomewa kwamba nyie watu 7 ndio mmechoma gari la Nairobi. Mimi kwa kusikia hiyo taarifa kwa majirani nilishindwa kuenda, sababu alinifungulia kesi mahakamani ya kumtishia kumuua kwa maneno. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kwake kumpa pole mdogo wangu. Mimi mkubwa yeye, mimi mkubwa yeye mdogo, baba mmoja mama mmoja. Navyomjua sababu mdogo wangu haelewani na jamii.
Hilo tukio la kuchomwa kwa gari, mimi nilipigiwa simu na mkuu wa kituo cha Itaka. Mimi nilikuwa safarini, nilikuwa Chunya Makongorosi. Sema namjua John Mwashiombo? Kasema ndio, huyo ni mkazi wa kijiji cha Ikonya, pia kitongoji cha Isangu. Nasema ameleta lalamiko lake hapa, lakini mwenyewe hakusema kwamba wamechoma gari. Nikasema okay, haina shida. Nasema kufika tarehe 3 hiyo mimi nikawa tayari nimesharudi. Tarehe 2 nilipigiwa simu, tarehe 3 nikawa nimerudi. Tarehe 4 nikapewa taarifa kwamba Waite hao washitakiwa ambao kuna watu walioorodheshwa huko, akawataja kwa majina, pia akatuma na summons ambayo ilikuja moja kwa moja ya wito.